Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online. Ni wakati mwingine tena huu hapa napenda kukusogezea issues zilizojiri huko kwenye mitandao ya kijamii ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Tuko hapa na Hamisa mwana wa Mobetto. Hamisa bana kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti sababu ambazo zinamfanya asimposti shemeji yetu, yani zinamfanya asimposti mchumba wake yeye bana. Lakini Mange Kimambi bana amekuja na kuchukua posti hiyo na kuiposti katika ukurasa wake na kuandika kwamba Hamisa katoa sababu kwa nini hamposti mpenzi wake. Hamisa amesema hamposti shemeji yenu sababu wengi wenu mtatamani mpewe renji. Sababu kubwa kabisa ambayo hamposti shemeji yetu bana, kwa sababu wengi wetu bana, yani wengi wao, wadada wengi watatamani wapewe renji kama alivyopewa yeye. Lakini kupitia ukurasa wa Instagram wa Hamisa mwana wa Mobetto alisema kwamba sasa mtaelewa kwa nini simposti shemeji, wengi wenu mtatamani mpewe renji, kisha akaweka emoji za kucheka. Lakini wadau mbalimbali walikuja wakaweka komenti zao na kuzungumza mawazo yao. Kama huyu hapa alikuja akaweka komenti na kusema ya kwamba atamuonyesha mme wa mtu. He. Atamuonyesha mme wa mtu jamani, ni kweli? Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba please kutoka kwa Juma Lokole. Please kutoka kwa Juma Lokole tumesikia kama ni mme wa mtu. Dada wa taifa, hebu tupe marefu kabisa. Please kutoka kwa Juma JJ Lokole, tumesikia kuwa shemeji yetu bana ni mme wa mtu. Dada wa taifa, hebu tupe marefu kabisa. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba hebu ingia kazini utuletee sponsor. Hebu ingia kazini utuletee sponsor. Au basi. Lakini huyu hapa alikuja akasema, akaandika komenti yake na kusema kwamba Hamisa usimposti ngo. Umeyaona makasiriko ya watu kwa sababu ya renji, sasa fanya makosa. Akaweka emoji za kucheka. Hamisa bana, usimposti ngo. Umeyaona makasiriko ya watu kwa sababu ya renji, sasa fanya makosa. Lakini huyu hapa alikuja akaandika komenti yake akasema kwamba tununu wangu, tununu wangu mfiche kwenye kibubu huyo sponsor. Akaweka emoji za makopa kopa. Tununu wangu mfiche kwenye kibubu huyo sponsor. Lakini huyu hapo amposti tu kama anajiamini, amposti tu kama anajiamini. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba kwani anaye mmoja sasa, akaweka emoji za kucheka. Wewe Hamisa, kwani anaye mmoja sasa? Hapo akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa alikuja akaweka komenti yake akasema kwamba Hamisa, Hamisa mdogo wangu, kama unajipenda usimposti huyo shemeji yetu. Hamisa, Hamisa mdogo wangu, kama unajipenda usimposti huyo shemeji yetu. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba kama yupo peke yake kwa nini usimposti? Au mama hujiamini? Kama yupo peke yake kwa nini usimposti? Au mama hujiamini? Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba masponsa kama hao ni wachache sana. Masponsa kama hao ni wachache sana kwenye hii dunia yetu, hasa hasa hapa nchini Tanzania. Masponsa kama hao bana ni wachache sana wa kukununulia renji. Hasa hasa kwenye hii dunia, tena Tanzania yetu hii. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba jamani Hamisa, tupostie angalau hata kidole cha sponsor wako ili na sisi tujue umetumia njia gani kumpata paka akakupa range hiyo jamani. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba wow, kumbe sasa umekuwa. Wow, kumbe sasa umekuwa, nilijua bado na akili za kitoto. Hamisa huyo kawa mkubwa sasa. Wow, kumbe sasa umekuwa, nilijua una akili zile za kitoto. Hamisa sasa kakua. Hamisa huyo bana kakua. Lakini wadau wengi waliweka komenti zao na sisi tumepita na baadhi tu ya komenti wakimshauri Hamisa Mobetto kuwa asimposti shemeji huyo bana. Kwa sababu mambo ya hapa mjini wasapita naye wajanja. Lakini hebu na wewe weka komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Lakini kama hujajiunga kwenye familia ya wajanja ya Safi Online, hebu naomba ubonyeze maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe na kisha itatokea kengele. Kengele hiyo utaigusa mara moja tu, utakuwa umejihakikisha kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu punde tutapokuwa hewani Safi Online.
Ndo habari ya mjini. Je, upo tayari kuhesabiwa? Mimi nipo tayari.